Habari, karibu sana SHAYIA TV. Leo nataka nikuelekeze njia moja rahisi sana ya kufunga notification za WhatsApp. Kuna wakati mtu huhitaji meseji ziingie kwa wakati mmoja, maana ukislide hii sehemu ya juu hiyo unashangaa meseji zinaingia kibao. Yaani meseji zinaingia kibao, mtu unafanya kitu kingine, lakini meseji za WhatsApp zinaingia kibao mpaka kero. Meseji za magroup na maanisha. Aidha pia huhitaji meseji hizo za kawaida zio zinaonekana hapo juu. Yaani meseji itakapoingia tu, mtu hata kama unafanya kitu kingine, kwa kuwa tu umewasha data, mara meseji zinaingia kwa pamoja juu hapo unaziona. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri. Kama ulikuwa huhitaji mtu mwingine azione meseji zako, I say hiyo ni rahisi sana mtu huyo kuziona meseji hizo. Lakini leo nimeona niweze kuelekeza njia rahisi kabisa ya kufanya hizo meseji zisio zinaonekana hapo juu, yani kwenye screen kama hapa hapo juu, yani yale mameseji yanayoingiaga mengi ya magrupu na meseji za kawaida. Sasa hizo meseji jinsi ya kuzifunga zisio zinaingia hapo juu, zisio zinaonekana hapo juu ni rahisi sana. Inatakiwa tu unisikilize kwa makini hapo na uwe makini jinsi nitakavyofanya na wewe uigilizie hivi hivi. Kitu cha kwanza kabisa utaenda kwenye application ya setting. Application ya setting ni hapa. Hii niliyonyoshea hapo. Hata kama ifanani ni ya kwangu, we fananishia au soma neno settings. Hii ndo setting ya simu. Utakliki setting ya simu. Baada ya kukliki setting ya simu, kuna menu ya maneno itakuja kutosha hapo. Maneno kama mobile data, network and internet, connect devices, app and notifications. Haya ni baadhi ya maneno tu au menu ya maneno ambayo imekuja baada ya kuclick neno settings. Simu zinatofautiana, lakini wewe fuata utaratibu ambao nitakuelekeza hapa. Baada ya kukliki hiyo settings, utatafuta maneno kama haya hapa. Neno linaitwa apps and notifications. Kama simu yako ni tofauti, maana yake simu zinatofautiana, wewe tafuta sehemu iliyokuambia apps and notification. Inaweza ikawa juu hapo au chini huku, au sio? Wewe tafuta, baada ya kuclick setting, tafuta mambo yanayohusiana na apps and notifications. Kumbuka tunataka tuzuie meseji zile ambazo zinaingiaga juu kwenye simu hapo. Mtu hata kama unafanya kitu kingine, labda unaingia Google huko, mara unashangaa meseji yanaingia kibao hapo. Sasa meseji kama haya, labda unafanya kitu kingine analeta kero, ndio nataka tuyafunge mpaka uingie kwenye application ya WhatsApp ndio uyaone, yaani ndio ukute meseji zako ambazo zimetumwa. Hata kama umetumia meseji za private, mpaka uingie kwenye application ndio uzikute meseji hizo. Basi ukikliki neno liloandikwa apps and notification, baada ya kukliki neno hilo, app zitakuja. Maana yake inamaanisha application zako zitakuja, application zote ambazo zipo kwenye simu yako zitakuja. Kama zitakuja kama nusu kama hivi, na kwenye hiyo sehemu ya nusu hapo hamna application ya WhatsApp ambayo nataka tuzuie message ambayo zinaingia kwenye top screen, maana maanisha sehemu ya screen hapo juu. Hizo sehemu ambayo message ambazo zinaingiaga aidha za magrupu au private message. Naona. Sasa ile notification nataka tuzizuie zisizo zinaingia mpaka uingie kwenye application. Kama hivi, kama hapa kwangu nilivyofungua application ya WhatsApp haipo. Kwa hiyo nitaclick neno liloandikwa see all 59 apps. Yani angalia application zote ziko 59. Sasa nitakliki neno see all, yani hapa nitakliki hapa ili nipate application zote na ili nikute hiyo application ya WhatsApp. Baada ya kukliki hilo neno hapo, basi application yetu ya WhatsApp inaonekana ipo hapo, hii hapa, au sio? Na sisi lengo letu ni tufunge notification za WhatsApp. Tutakliki hiyo app ya WhatsApp. Baada ya kukliki application ya WhatsApp itakuja kama hivi, kuna neno app information. Baada ya hapo kuna uninstall and force stop. Sasa sisi lengo letu ni tufunge hizo notification au tuzizuie zisizo zinaingia direct kwenye simu yetu mpaka tuingie kwenye application ndio tuzikute SMS. Maana yake tukiwa tunaacha SMS zinaingia moja kwa moja mpaka tunaziona hapo top on the screen, yani tunamaanisha hapo screen juu kwa juu hapo. Maana yake sasa inakuwa haipo kwenye privacy, haipo kwenye siri. Kama una message zako za siri na uko karibu na watu ambao hawahitajiki kuona hizo message, wataziona, au sio? Alafu vile vile ni kero pia message zikiwa zinaingia nyingi hapo wakati unafanya kitu kingine. Kama unaona ni kero, hebu nisikilize kwa makini, au kama unahitaji kujifunza elimu hii, hebu tuende pamoja pia. Basi baada ya hapo kuna neno limeandikwa app notification. Achana na maneno yote, click neno liloandikwa app notifications. Click neno hilo au touch neno hilo. Baada ya kuclick neno hilo, ehe, itakuja sasa sehemu kama hii. Kama mimi hapa WhatsApp yangu iko on, maana yake meseji zote ambazo zitakuwa zinatumwa nikiwasha data zitakuwa zinakuja hapo juu ya screen, meseji zote za kawaida au meseji za magroup. Unaona, sasa huhitaji kuzipata hizo meseji kwa juu hapo mpaka uingie kwenye application ya WhatsApp, au sio? Utafunga hapa. Mfano kama huhitaji meseji za magrupu, utakuja utaklik hapa. Umeona hapa kulia inakwambia group notification, maana yake notification zote za magrupu au meseji zote za magrupu ambazo zitakuwa zinaingia zitakuwa zinakuja moja kwa moja kwenye top on the screen au kwenye screen hapo juu hapo. Bila shaka we ni mtumiaji wa simu na ni mtumiaji wa WhatsApp, bila shaka unanielewa. Kuna meseji huwa zinakuja hapo juu za kibao za kutosha. Sasa meseji hizo ndo nataka tuzifunge za magrupu. Ukitaka kufunga magrupu una click sehemu iliyoandikwa group notification. Haya, ukitaka kufunga meseji za kawaida una click sehemu iliyoandikwa message notification. Kwa hiyo hapa ni kwa magrupu, hapa ni kufunga meseji za grupu, alafu hapa ni meseji za kawaida, yaani meseji za kawaida ambazo utakuwa umetumia WhatsApp. Sasa uhitaji hizo zinaingia moja kwa moja hapo, nitakiwa uzifunga hapo, utakliki sehemu hii. Kama ni za WhatsApp, kama ni za group utakliki sehemu hii. Mfano ngoja tufunge za group. Yes, utakliki kwenye iko kidoti hapo, iko kidoti cha kijani, utakibonyeza tu mara moja. Ukikibonyeza tunaona kama hapa group notification tayari tumeshafunga. Yes, tumebonyeza hii kwa maana kilikuwa na rangi ya kijani, hapo tayari imebadilika imekuwa nyeupe. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tumefunga notification za group zozote ambazo zitakuwa zinaingia mpaka tuingie kwenye application ndo tuzikute sasa. Message kama zimeingia 200, 500, 700, 1000 tutakuwa tunazikuta moja kwa moja. Hazitakuwa zinaingia kwenye top on the screen au juu hapo screen hapo. Kwa hiyo mpaka huu usumbufu hatutaupata tena. Kama unahitaji kufunga meseji za kawaida, utaklik pia hapo pembeni. Maana yake sasa hapo nimeelekeza vizuri hapo pembeni hapo. Yes, kama hivi kulikuwa na rangi ya kijani kwenye sehemu iliyoandikwa message notification, sasa hivi imebadilika rangi nyeupe. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tumefunga meseji hizo za kawaida. Sasa wewe huhitaji meseji zote, unataka kufunga kwa pamoja, ufunge vitu vyote kwa pamoja. Hii sehemu za kijani zote zilizoandikwa labda mfano allow notification dots, uifunge hiyo, group notification, message notification, chat history backup, critical app alerts, failure notification, vitu vyote hivi uvifunge. Hamna notification yoyote mpaka uingie kwa group ndo ukutane na notification za aina yoyote. Utakliki hiki kidoti cha juu, hiyo kidoti cha juu kilichoandikwa on, na maanisha hiyo sehemu inatakiwa andike off, inatakiwa click hapo. Kwa hiyo kama unataka kufunga zote utakliki hapa. Sasa ngoja tufunge zote alafu utaona zitabadilikaje. Funga hapo sasa, funga hiyo sehemu hiyo, click hiyo. Basi baada ya kufunga sehemu zote, angalia sehemu ambazo ziko zinaonekana za kijani. Humu pembeni kulikuwa na sehemu za kijani, kulikuwa na vidoti vya kufunga vingi vingi. Sasa hapo baada ya kuclick tu ikabadilika ikawa off, na hivyo vidoti havionekani tena. Kwa hiyo mpaka hapo tayari umefunga meseji za magrupu, meseji za kawaida na vitu vingine vingi, au sio? Mpaka uingie kwenye application ndo ukutana na meseji za aina yoyote hizo za WhatsApp au za magroup. Naona? So unaona ilivyo njia rahisi. Sasa mimi huwa nafunga hivi kama jinsi inavyoonekana hapo ilivyoandika off, maana yake mimi huwa sihitaji usumbufu wowote, yaani nafanya kitu kingine alafu message yanaingia kibao yao ya magrupu au mtu mwingine anatumia message, huwa sihitaji. Kwa hiyo huwa nafunga kama jinsi nilivyofunga hivi, na mimi nakushauri unafunga hivi kama wewe ni mtu ambaye huwa unafanya vitu vingi au huwa unaingia sehemu tofauti tofauti, uhitaji labda vitu vingine vya siri vionekana, labda message zako za siri tu zinaonekana wakati umekaa na watu wengine, basi funga sehemu hiyo hapo, au sio? Si unaona ilivyo rahisi eh? Bila shaka umeelewa jinsi ya kufunga au jinsi ya kuzuia meseji zozote za groups au meseji za kawaida zisizo zinaingia kwenye top screens au juu ya screen hapo, mpaka uingie kwenye application ndio ukutane na hizo message, au sio? Na ukiingia kwenye application utazikuta meseji zako na utazisoma vizuri na utaweza kumjibu mtu vizuri, au sio? Basi nakutakia siku njema, karibu sana Shayia TV.